Okay. Na nafikiri ni muda mrefu tunakuwa tunajadiliana, tunakuwa tunaelimishana kuhusu masuala mbalimbali ya sauti na jinsi ya kutumia sauti zetu tuweze kuimba vitu ambavyo tunapenda, staili yoyote ile ambayo wewe unaifanya. Yeah. Leo basi nataka niongee na wasanii wachanga kama mimi. Mimi mwenyewe sio star, lakini nami ni msanii mchanga, lakini sio mbaya nikashare kitu fulani na nyinyi kitakachowasaidia mnapokuwa mnafanya mazoezi. Na kwa wewe ndo ambaye unasema ndo naanza kuimba, unasema sasa sana naingia kwa mguu gani ama naingia kwa namna gani, basi natakiwa uzingatie mambo haya matano utakayoyasema na uwe makini. Kama una peni basi utayaandika. Sawa, mimi na peni nimeshaandika hapa. Okay. Katika mambo ambayo unatakiwa uyazingatie, kwanza cha kufanya ili sauti yako uitambue ni lazima ufungue sauti. Nikisema kufungua sauti namaanisha kwamba sio kwamba sauti yako imefungwa mahali fulani. No, natakiwa kwamba ufungue sauti kwa maana utambue funguo zote za sauti yako au ala zote, kama una sauti nyembamba, nene, fupi, ya vyovyote inavyosikika. Kwa mfano kusema a a a a a a a a a, zote hizo sauti zifunguke katika ala yako wewe ulivyoumbwa, tofauti na mtu mwingine yoyote, umeelewa? Kwa hivyo unatakiwa ufungue sauti yako. Cha kwanza, msanii lazima ufungue sauti yako, ujue inasikika vipi. Kama ujui, ndio maana ya kusema kufungua sauti. Cha pili, namaanisha msanii ama mwimbaji anayependa kujua, kwa sababu ndo anaanza, basi lazima ajifunze kupandisha na kushusha sauti yake, kwa maana sauti za juu na za chini. Ajifunze kwamba sauti yake inaweza kaenda chini sana ama inaweza kaenda juu sana. Kwa hivyo lazima uwe makini. Nikisema juu sana, nikisema vyovyote utakavyoimba. Kusema sauti ya chini sana, sema ah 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 oh oh oh. Yeah, umeona nenda chini na juu, wewe unaenda unajua kuzitofautisha. Pia lazima ujifunze kukaa kwenye ufunguo, kaa kwenye ufunguo ama kwenda na mapigo ya chombo chochote utakachokuwa unakisikiza. Kwa mfano iwe gitaa, iwe beat imetengenezwa studio, uweze kwenda nayo sambamba kwa kadri ambavyo unasikia, kwa kadri ya mazoezi ambayo unaofanya. Pia kitu kingine cha kutambua kwa wewe mwimbaji ambaye unaanza, lazima ujue kucheza na hisia, kwamba wimbo wako unajaribu communicate kitu gani ama unawasilisha ujumbe gani. Pia ujifunze utunzaji wa sauti. Yani ukishajua vyote hivyo kuhusiana na sauti yako, lazima ujue jinsi ya kutunza. Ulikotoka ulikuwa na sauti mbovu, na sasa ushafanya mazoezi, una sauti nzuri. Kwa nini ushinde kuitunza? Basi lazima ujue kuitunza sauti yako pia, ili iweze kusikika vizuri na moja kwa moja hadi pale utakaposema sasa basi siimbi tena, lakini utunzaji muhimu. Kwa hivyo kwa haraka haraka vitu hivyo nilivyosema kwa wale wanaoanza kuimba ni kufungua sauti, kupanda na kushuka, kukaa kwenye ufunguo, hisia pamoja na utunzaji wa sauti.